Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Ladies and gentlemen, I hope mko poa, mko good sana sana. Acha nikuletee story ambazo always zina trend sana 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 kwa mataifa mbalimbali. Mimi ni Seba Tanzania, of course, hii ndio jina langu kabisa. Naenda kucheck kupitia ukurasa wangu wa Instagram, natumia jina hilo tu. Tuko hapo kwa ajili ya Neca Media. Acha nikwambie tu kwamba inawezekana kuna stori nyingi sana ambazo natamani kusikia na pengine ulikuwa hujui. Kuna track imetoka juzi kati hapa, of course ya Lala Marioo yuko na Mimos, miongoni mwa rafiki zake wa karibu sana wa muda mrefu sana. Of course Marioo, Mimos anafanya vizuri sana kupitia tamthilia yao ya Jua Kali, lakini Marioo ni moja ya artist ambayo anafanya vizuri zaidi. Kumbuka juzi kati ya bwana, kulikuwa na issue ya Babu Tale kuongelea bungeni kwamba track ya Marioo ilistahili kufungiwa ya Mama Amina, lakini baadaye Marioo akasema ni moja ya track ambazo zimempa pesa nyingi sana. Kumbuka vizuri, mwaka jana ulikuwa mwaka mrefu, lakini ulikuwa mwaka mfupi sana kwa wasanii kutokana na kile ambacho ulisikia kinafanyika kwa muziki wa Bongo Flava. Ukikosa dakika moja tu, basi umekosa vitu vingi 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 vibaya mno. Nyumbani kwa Diamond Platnumz, sehemu ambapo watu wanaamini mtu akiingia tu basi hawezi kutoka salama. Yaani mtu akikanyaga tu ile gate kuingia kwa Simba, wanakuambia kutoka salama inakuwa ni ngumu sana, kitu ambacho watu wengi wanakipinga na watoto wa kike wengi ambao always wapo kwenye industry ambao kukanyaga hapo, basi wanaamini ukanyaga pale, basi kila kitu kinakuwa kimeshaisha. Kama nakumbuka vizuri, mwaka jana kulikuwa na tukio moja ambalo lilitokea wakati Mimaz akionekana anaogelea kwenye swimming ya Platinum Diamond au bwana, na watu wengi wakaamaanisha kwamba kama akaenda kuogelea kwenye swimming ya Diamond basi inawezekana Mimaz ametoka na Diamond Platnumz. Marioo akaonyesha kuhuzunika sana kile kitendo, na kama nakumbuka vizuri kwenye interview kadhaa kadhaa, Marioo alikuwa ni miongoni mwa wasichana mashikaji ambao ameonyesha kuhuzunika sana tukio ambalo lilitokea mwaka jana, hata wakati anafanya maswala anajibu maswali kupitia Insta story yake. Kuna mmoja ya shabiki alimuuliza kwamba ni tukio gani ambalo huwezi kulisahau, kaambia ni tukio ambalo umeona rafiki yangu anaogelea kwenye swimming pool ya Simba, au bwana akimaanisha Mimaz. Sasa nikwambia kwamba before ngoma ya Malala haijatoka, Marioo alikuwa anaandika sana kwenye Insta story yake kwamba kama yeye anapenda kuogelea basi atajenga nyumba ambayo ataweka swimming pool, so it means kama ni mtoto ambaye anapenda kuogelea basi ataogelea humo, kwa sababu swimming pool itakuwepo hapo hapo. Kitokea pia mwaka jana kwenye tukio la kwake pamoja na Diamond Platnumz ambao alikuwa anaonyesha Mimaz kuingia kwenye swimming pool ya Diamond Platnumz na kuogelea humo. Lakini Mimaz ni miongoni mwa wasichana ambao always alikaa kimya kwa muda mrefu sana, hakujibu chochote kutokana na hizo tetesi. Lakini baada ya kutoka ngoma Lala, of course amekuwa akifanya ma interview sehemu kadha wa kadha, na imekuwa maswali mengi ambayo akiuliza, lakini kwenye the Big Sunday Live ya Wasafi ambayo pale wakati amewekea kwamba kati ya Marioo pamoja na Platinum Diamond atamchagua nani, yeye akaanza moja kwa moja yeye anamchagua Marioo kwa sababu ni miongoni mwa wasanii wake wa karibu sana. Yeye aliambiwa aimbe moja ya track ya Marioo na akaimba kwa karibu zaidi, of course ngoma nyingi sana za Marioo, na akasema yeye ni miongoni mwa watu ambao kila Marioo anapoandika track basi wako pamoja. Swali, je, ni Marioo na Mimaz ni wapenzi? Kwa sababu kwa stori za muda mrefu sana. Mimaz anakuambia hapana, yeye na Marioo sio wapenzi bali ni marafiki. Of course jana pia alifanya interview na Skywalker kwenye Chili na Sky, pia akathibitisha hilo kwamba Marioo na yeye sio wapenzi. Je, unaweza kuamini? Unaweza kuumia kwa sababu rafiki yako ameenda kuogelea kwenye swimming pool ya ndugu yake mwingine? Hii inakuwa vipi? So kama sio wapenzi ni akina nani? Hebu tuzidi kusikilizia na kula mtoli. Mimi naitwa Seba Tanzania, stori yangu nzuri sana ambayo nataka kusimulie. Je, hawa ni wasanii ambao wanakuwa ni marafiki au ni marafiki ambao ni wapenzi? Mimi naye hatujui. So endelea kuenjoy kusikilizia. Je, ni rahisi kumkataa mpenzi wako mbele ya watu au ni rahisi kumkubalia kumpelea mpenzi wako mbele ya watu? Kwa sababu tunaamini ipo siku itakuwa wazi zaidi. Marioo na Mimaz hatujui kama ni wapenzi au si wapenzi. Endelea kuenjoy, endelea kusubscribe channel yetu inaitwa Neca Media. Mimi naitwa Seba Tanzania.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.